Pande uzani wake, uzito wake, anaambiwa ashuke kwenye mzani, mpinzani wake naye apande juu. Tunaenda kwa mpinzani Nasra sasa, anaambiwa subiri kwanza mzani ukaa vizuri, cheki uzito pale, ngapi hapo?
60.7.
Wote ni 60.7 kwa mantiki hiyo. Mwenyekiti, pambano hili lipo lipo?
Pambano lipo.
Jamani, makofi mengi sana kwa pambano lipo kesho. Kama kawaida, kina dada wameonyesha hadi sasa hivi kwamba wako fiti na kesho watakuja kupambana. Njoni kwa mbele hapa muweze ku face off kwa mbele kidogo hapo. Wanaangaliana kwanza, anaambia unaona hii mkato niliopiga, kesho nitakupiga ngumi mpaka nywele zisukike. Anaambia wewe ni juu, mimi nitakuchapa mpaka basi. Wako serious wote, mikono juu kuonyesha pambano lipo. Makofi mengi sana kwao jamani. Kesho tutaziona zikichapwa hapa hapa katika viwanja vya Kijitonyama. Ngoja valia vizuri kwanza, alafu niwaite hapo mbele tupige story kidogo. Tunarudi zetu kwako Ngoda pamoja na Aidan. Tukija kurudi hapa tunaendelea na zoezi la kupima uzito kama kawaida. Fika mabondia wote ambao wako nje ya uzio waingie ndani. Promota ananyanyua mikono juu kuonyesha pambano hili lipo. Makofi mengi sana kwao.
Asante sana Wasiwasi Mabulambo. Tumeiona hiyo ya kwanza kabisa ikiwa imetiki. Najma Isike alikuwa anaona kama mpinzani wake hatafika hivi, lakini Nasra akasema nipo na pambano lipo, na pambano kuwepo kumethibitishwa na uzito waliopima wakiwa wapo kwenye weight division moja kabisa, na pambano liko kama lilivyotarajiwa. Na Meja Semunyo, promoter wa mapambano haya, kunyanyua mikono ni ishara tosha kwamba yes, the fight is on. Mwamba huyo hapo Selemani Kidunda, Sele Mtumbaya, yupo hapa na ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kushuhudia tukio hili la upimaji uzito. Uhakika wa kwamba yupo kwenye kona au kambi ya mtu gani hatuna, lakini yupo hapa mwamba.